Baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikakwambia huyu ndugu yangu, huyu rafiki yangu, huyu mfanyakazi mwenzangu anaweza anapitia kwenye kipindi fulani kigumu. Ishu ya kwanza kabisa, wapo ambao huwa wanatamka, yani katika maongezi anaweza kaa anasema kama utani, kumbe anamaanisha. Niliwahi kukutana na his concern, nikamuuliza mtu hivi, kwa hiki unachokifanya hivi unavyobadilisha badilisha hivi wanawake na nini, utumii kinga, ikitokea umepata ukimwi unafanya nini? Ah, sinajua. So it's probably kumbe huyu mtu kulingana na anachokifanya siku akipata na hiyo, kuna uwezekano wa asilimia walau 75 akajiua. So hao ni watu ambao huwa wanatamka, yani huu mchongo ukifeli huu, I say mimi nakufa, bora nife. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho inatakiwa kikuweke kwenye attention kwamba okay, fulani kuna namna. Lakini nakwenda mbali, hawa ni watu ambao hupitia mabadiliko makubwa sana ya kitabia. Moja, kama alikuwa ni mtu mchangamfu na nini, ghafla ule uchangamfu unaanza kupotea. Alikuwa ni shabiki sio wa Yanga wa Simba, mnabishana, how interested tena kwenye hayo mazungumzo. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtokaji, Ijumaa kama hivyo, akishasikia miluzi ya nini nani, twende wapi, mende merudi, hey, lakini kila mkimcheki ana excuse kibao.